إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فيقول الله سبحانه وتعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika kitabu chake Al-Quran Al-Karim jambo ambalo Muislamu anatakiwa kulizingatia bali kulifanyia kazi, jambo la kusimama katika kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, hakika wale ambao wamesema rabbuna Allah thumma istaqamu, Mola wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wakatengenea, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hao hawatapata hofu wala hawatahuzunika. Bali Allah subhanahu wa ta'ala anataja ulaika ashabul jannati khalidina fiha jazaan bima kanu ya'malun, hao ndio watu wa peponi watakaa humo milele, hali ya kuwa ni malipo kwa yale waliokuwa wakiyafanya katika ulimwengu. Ibadallah, Al-Khalifa Ar-Rashid Abu Bakar radhiyallahu anhu alipotaja aya hii katika neno innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, qala ay lam yushriku billah, ambao hawakumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wale waliosema hakika Mola wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala, wakaamini jambo hilo kwa kulitamka kwa ndimi zao na wakaitakidi kwa nyoyo zao kuwa Mola wao mlezi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma istaqamu ay lam yushriku billah, hawakumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala Ibn Abbas radhiyallahu anhu thumma istaqamu ay istaqamu ala adai faraidhihi, wakasimama na kutengenea katika kutekeleza faradhi za Allah subhanahu wa ta'ala, taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, watu hao hawana hofu kwa Allah subhanahu wa ta'ala wala hawatahuzunika mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika ashabul janna, hao ndio watu wa peponi, khalidina fiha, watakaa humo milele katika mabustani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jazaan bima kanu ya'malun, hali ya kuwa ni malipo ya yale waliokuwa wakiyafanya katika huu ulimwengu. Ibadallah, jambo la kuwa na msimamo na kusimama katika itikadi ya sawasawa, ukamwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuisoma ilmu nafi' wal amal salih, na ukamtekelezea Allah subhanahu wa ta'ala taa zake na ukajiepusha na makatazo yake. Hili ni jambo ambalo Muislamu ni sababu ya yeye kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. An Abi Amr Sufyan bin Abdullah radiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah qul li fil islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak qala qul amantu billahi thumma istaqim rawahu Muslim. As-sahabi al-jalil Sufyan bin Abdullah radiyallahu anhu anasema qultu ya Rasul Allah, nilimwambia ewe mtume Allah, qul li fil islam qawlan, niambie katika Uislamu neno ambalo la as'alu anhu ahadan ghairak, jambo ambalo ukinipa wasia kama huo basi sitamuuliza yeyote baada yako Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala kisha utengenee. Bimaana awe na imani ya sawasawa, akida yake iwe sawasawa, awe anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala kuwa Allah ndiye aliyemuumba na ndiye mwenye kumruzuku na ndiye mwenye kuendesha ulimwengu, bali Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa. Thumma istaqim, kisha simama sawa sawa katika dini yako, bimaana ufanye mambo mema, i'malu saliha, i'mal saliha, fanya matendo mema. Kwa hiyo akamwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam sahaba huyu amwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwa ulimi wake na kwa moyo wake, na kisha atengenee kwa kufanya faradhi za Allah subhanahu wa ta'ala kuzitekeleza, bimaana taa za Allah subhanahu wa ta'ala azitekeleze, na pia makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala ajiepushe nayo. Kwa hiyo katika jambo ambalo dini Allah subhanahu wa ta'ala imehimiza ni jambo la kuwa katika msimamo wa sawa, kuwa itikadi ya sawa, bali mja ajifunge katika mafundisho ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ibadallah, jambo la kuwa na msimamo katika dini Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo limehimizwa sana, bali ni sababu ya mja kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. An Abi Abdullah Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu qala anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqala ara'aita idha sallaytu al-maktubat wa sumtu Ramadan wa ahlaltu al-halal wa harramtu al-haram wa lam azid ala dhalika shay'an أأدخل الجنة؟ قال صلى الله عليه وسلم نعم. Kutoka kwa Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu anasema mtu mmoja katika masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, araaita idha sallaitu al-maktubat, waonaje Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, nikawa nasali sala za faradhi, wasumtu Ramadhan, na nikafunga mwezi wa Ramadhan, wa ahlaltu alhalal, na nikahalalisha kilicho halal, wa haramtu alharam, na nikajiepusha na kilicho haram, walam azid ala dhalika shay'an aadkhulu aljanna, na nisizidishe chochote katika hayo, je nitaingia peponi? Qala sallallahu alayhi wasallam na'am. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu sahaba huyu kuwa ndiyo, kwa wewe kutekeleza faradhi za Allah subhanahu wa ta'ala, ukaswali sala tano na ukafunga mwezi wa Ramadhani na ukahalalisha kile kilicho halali na ukaharamisha kile kilicho haramu na ukajiepusha nacho, kisha ukasimama ukawa na itakidi kuwa hilo ni katika jambo ambalo linakurubisha wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa jambo hilo litakuingiza katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akatufundisha kuwa jambo hilo linampelekea mja kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia katika hadithi nyingine, an Abi Umama al-Bahili radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yakhutubu fi hajjati al-wada', nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akihutubia katika hajjatul wada', faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ittaqullah wasallu khamsakum wasumu shahrakum wa addu zakata amwalikum wa ati'u dha amrikum Tadkhulu jannata rabbikum, rawahu at-Tirmidhi. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam kama anavyoeleza as-sahabi al-jalil Abi Umama al-Bahili radhiyallahu anhu, anasema nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hajjatul wadaa akihutubia katika haji ya kuaga, haja aliyoifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, haji yake ya kwanza na mwisho katika Uislamu. Akahutubia Waislamu akiwaambia, ittaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuitakidi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa, kwa kutafuta ilmu nafi', ukawa mtu amemfahamu Allah subhanahu wa ta'ala kikamilifu. Ittaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Wasallu khamsakum, na salini sala zenu za faradhi tano. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akahimiza katika kutekeleza ibada za faradhi. Wasallu khamsakum, na salini sala tano. Wasumu shahrakum, na fungeni mwezi wa Ramadhan. Wa addu zakata amwalikum, na toeni zaka za mali yenu. Wa ati'u dha amrikum, na watiini viongozi, mwape haki zao viongozi. As-sam'u wat-ta'a, kuwasikiliza viongozi na kuwatii. Tadkhulu jannata rabbikum. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawabashiria masahaba, bali akawabashiria umma wake kwa wao kutekeleza ibada hizi za faradhi na kuswali sala tano na kufunga mwezi wa Ramadhani na kutoa zaka na pia kuwatii viongozi. Tadkhulu jannata rabbikum, kuwa ni sababu ya nyinyi kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, mja kusimama katika dini ya Allah, katika kusimama katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo Muislamu na bali kila Muislamu anahitajika kulizingatia, kusimama katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo muhimu ambalo ni sababu ya mja kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ndiyo malengo makubwa ya kila Muislamu katika huu ulimwengu, kuwa anachojikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anatarajia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake atamuingiza katika pepo yake aljannatu alfirdaus al'a, kuwa mja kama yule ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali katika rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo hili alikuwa akilisimamia mara nyingi, na bali akijitahidi katika kujifungamanisha na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kila alichoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kitekeleza. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia, falidhalika fad'u wastaqim kama umirt wala tattabi' al-hawa. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake, wastaqim kama umirt, simama sawa sawa katika amri za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuzitekeleza, na katika makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala kujiepusha nayo. Wala tattabi' al-hawa, wala usifate matamanio. Maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelekezwa katika kusimama katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa, bali hii ni amri kwa umma wake kusimama katika kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, kutekeleza faradhi za Allah subhanahu wa ta'ala, bali na kujiepusha na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam mara nyingi alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala jambo la kutengenea na hidayah na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, bali kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kumuepusha na maasiya. An Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu anaelezea kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mara nyingi alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala akimwambia, Allahumma inni as'aluka al-huda, ewe Mola wangu wa haki, hakika mimi na kuomba uongofu ambao ni al-ilmu nafi' wat-tuqa, na ucha Mungu ambao ni amal salih. Kwa namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kumfahamisha sheria yake Kumfahamisha dini yake, na bali anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kumwafikisha katika kufanya amali njema, wal afaf wal ghina, bali Allah subhanahu wa ta'ala amwafikishe katika kujiepusha na maasiya, wal ghina, na kujitosheleza. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kuongozwa katika haki na kuepusha na maasiya, na hili ni wajibu kwa kila Muislamu kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala dua hii: Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.